Mama Bocco anaambiwa sasa hivi bana, Mama Bocco kidogo umeliacha, sasa hivi wanakuita Mama Mutale.
Ndo maana yake ndo mtoto wangu sasa hivi huyu.
Budo.
Joshua Mutale.
Hebu muelezee sifa za Mutale akiwa uwanjani pale.
Sifa zake yani mimi namuona kwanza, namsifu kwanza ile kukimbia ile ndo namsifu mimi.
Ile
Alafu nimempenda. Unajua mimi kwenye mpira nachaguaga watoto wenye heshima. Mutale nimemwangalia nikamwona yupo kama Bocco. Unajua Bocco ana heshima sana mtoto wangu yule, mwanzo mwisho, hana dharau, hana nini. Sasa na sasa hivi nimemwangalia nimemkuta yule Mutale naye kidogo naye kama anaingia ingia kwangu. Kwa hiyo nimeamua kuwa mwanangu ni Mutale na Bocco nimemwambia bwana mdogo wako Mutale. Kwa hiyo mimi ninavyokuambia kwa sasa hivi Simba au mwanangu Mutale. Sio kwamba Bocco sio mwanangu, Bocco ni mwanangu, ila kwa sababu kutokana
Yaani Bocco amepata mdogo wake.
kumbe unaelewa.
Elewa.
Amepata mdogo wake. Kwa hiyo ni kwamba Bocco ni mwanangu wa kwanza, Mutale mtoto wangu wa pili, mdogo wake Bocco.
Na tusishangae Mutale pia akaja kupata mdogo wake.
Umeona naye anaweza akapata tena naye mdogo wake, wakawa watatu au wanne, wanatosha.
Yote
Si unajua mimi mzazi nalea watoto zangu.
kabisa.
Ila nilimwambia bwana Duchu, nikamwambia mwambie mwanangu huyu aninunulie simu ya tichi. Kwa hiyo nampa maagizo kwamba Mutale naomba namwambia Mutale naomba mwanangu ninunulie simu ya tichi, mama yako nipae.
Yaani simu ya tachi. Uone.
Afanye kama alivyokuwa ananifanyia Bocco.
Nikifanya interview hivi ni jioni.
Na mimi nijione ninavoruka babu.
Na kwa nini Mutale asiwe Ateba labda Mavambo?
Mamangu.
Yaani kwa nini Mutale?
Mama, si nimekuhadisia hapa. Nimekuambia yani nimeangalia, nimemuona kaendana na mimi na nimeona kidogo ana heshima heshima, ndio maana nikakwambia naye kama Bocco.
Basi bana Mutale, hebu fanya Mama Bocco apate simu ya touch na yeye anawasapuka kule Instagram, anapita ana like na kucomment na kusubscribe.
Tiche. Yani nachotaka hicho tu, anifanyie simu ya tichi.
Na kusubscribe pia.
Mamangu ndio hivyo.
Leo mechi kusubscribe.
Kusubscribe. Saf club.
Hapo hapo Maboko. Sasa Maboko, leo kuna mechi Simba na Coastal Union, nazungumziaje mchezo?
Yeah. Bwana, huu mchezo kwa kweli nazungumzia kwangu mimi nauona mzuri, mtamu, kwa sababu mchezo huu tunaucheza yani ndio tunaumalizia ili watu waende kimataifa alafu turudi tuna ile dabi. Kwa hiyo kwa mchezo wa leo mimi nitauona yani ni mtamu mtamu mtamu, ndio maana unaona nimekuja mapema ni uangalie na uhakika.
Yaani kwamba leo ndo unapata picha ya tarehe 19 kwenye
Wewe kama ulikuwepo, yani hapo hapo kama ulikuwepo, ndio hicho leo nilichokuja kukihakikisha kwamba tunafanya nini ili tarehe 19 tunakuwa ngangali zaidi.
timu kwamba ipo.
Timu ipi?
Yaani mnyama yupo kweli au mnyama anatetemeka tetemeka?
Sasa wewe unaanza kuuliza anatetemeka, ushamuona karibu sasa hivi? Unaona wameharibu watoto? Si unaona timu inavyoenda inavyopaa. Timu ipo mama, na magoli leo Coast watakula, na hiyo tarehe 19 mtu atakula magoli vile vile. Utakuja kunirudia, naomba tarehe 19 uwepo pale nje, alafu mpira ukiisha nitafute.
Mama Bocco, ni kama ile hali ya msimu uliopita ilikuwa inakunyong'onyesha sana.
Sana nilikuwa nanyong'onyea, alafu nilikuwa nakonda sana kwa jinsi ninavyotukanwa na kusimangwa.
Matokeo ukipita mtaani.
Kote nilikuwa natukanwa na simangwa, kwa hiyo nilinyong'onyea sana na nilisikitishwa sana.
Lakini msimu huu tangu ulivyoanza,
Nashukuru Mungu, yani naona ni la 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 tupo.
wale wote ambao walikuwa wakikuzomea sasa hivi
Wasemi kitu, wanasema hongera hongera, nikipita Mama Bocco hongera. Mama Bocco siku hizi timu inajitahidi, naambia bado hamjasema, mtasema sana.
zile 4 4 3 3 zipo.
Yani watasema watasema sana.
Kamara, lakini si umemwona goalkeeper
Tena usiseme yule baba, yule mtoto big up tena tena big up kweli kweli pale kipa nimemwamini kipa naye.
the Spider-Man.
Nakwambia kipa naye baba. Pale kipa sisemi kitu, yani pale Aisha akasome.
Lakini si unaona pia watani zenu walivyofanya kuanzia mchezo wa kwanza mpaka dhidi ya Pamba Jiji. Hawatishi.
Mimi nasemaje, wamefanya sawa na sisi tulikuwa vibaya. Sasa hivi wenyewe wameshaanza kutuhofia. Wanaongea sana Uswahilini. Wameshaanza kutuhofia. Na ndio maana nikakwambiaje, subiri hiyo siku ikifika mama utaona. Ndio maana nikakwambia tarehe 19 mimi mpira ukiisha nitafute, unipe hongera yangu.
Hongera yako.
Yeah.
Kwa pale pale sasa hivi naye nakukosha mbali na mwanao Mutale.
Ananikosha Ua, Ateba,
Wewe.
Kibu.
Kibu.
Kibu mwanangu sana naye, Kibu mwanangu sana, yule mwanangu wa zamani. Yaani sasa hivi wachezaji walioingia sasa hivi wale Wote wananiosha, wanaofunga kama huyo Ateba mama. Usiseme.
Yaani ile zile raha mlizozikosa msimu uliopita ndo
Nakwambia hivi sasa hivi tunazipata raha, tunazipata za nguvu za haja.
stress tupa kule.
Sina stress sasa hivi hata moja. Yaani sasa hivi sina stress. Ushasikia mimi nazungumzia na stress?
Unanawiri.
Sina stress na nenepa na shiba kwa timu yangu. Kila nikirudi nyumbani timu inanipa raha. Nikifika nyumbani naoga na lala. Lakini zamani nikifika nyumbani siogi, sili na lala tu.
Moja kwa moja. Yaani hata kwenda kuoga kazi.
Na stress kibao naona tabu, nitaenda kuogea wapi? Misimango imejaa kibao.
Lakini msimu huu wake.
Yaani nikirudi mpirani tu hata kama nimelewa nitaingia chooni, nitajimwagia maji, nitaoga, nitapanda kitandani nalala, najifunika shuka. Yeah.
Hapo huko nyuma mambo yako ameandika nani?
Hii jezi alinipa Mama Samia hii.
Mama Samia, Mama Samia wa.
Samia wa.
Maana yake
Si nimempongeza mama ndo alionipa jezi.
anakupigia mwingi.
Kanipa jezi sasa nimpongeze.
Kumbe Mama Samia ndo amekupa jezi. Geuka hivi tuone. Hebu tuambie ile siku ambayo amekuja kukabidhi jezi.
Nilishukuru ametuma vijana. Kawaidi kwamba mpelekeeni Mama Bocco jezi, nimeletewa mama jezi tatu za msimu huu. Na maana kwamba saa nyingine hata mwakani jezi atanunulia mamangu.
Wewe.
Nampa hongera sana, namsifu big up mama. Mama asante. Natamba na jezi mpya, si unaiona?
Na imekupendeza?
Rahisi nipendeza, sio hii tu, kuna blue, kuna nyeupe.
Zote tatu. Sio shida zako.
Natamba mama. Sio shida zangu.
Kule kwenye makundi kule shirikisho unamtamani nani?
Kule siwezi kusema mpaka tupangiwe kwa sababu tukishaonekana tumeweza, tunataka tupangiwe yule mkali mkali.
Yule mkali mkali. Hao vibonde vibonde hapo.
Ili tumuonyeshe. Sisi hatutaki vibonde kama wanavyopewa wao.
Ili yani mkicheza mechi mechi kweli.
Tumecheza na tunaonekana sio kwamba hii mechi.
So wengine wana hebu waite wana Simba ambao wako nyumbani hivi sasa pengine hawana mpango kuja uwanjani.
Aka hatutaki. Na mimi ninajua mashabiki wa Simba lazima wanakuja kama hawapo. Yaani saa hizi ninahisi kila mtu kashatoka nyumbani anakuja kuangalia timu lake linafanya nini. Hakuna katika mambo ya Simba hakuna mshabiki anayekaaga nyumbani. Ukimwona kaka nyumbani huyo sio Simba.
Na leo hapa hamna kosti ngapi?
Tatu.
Hizo nane anatupia?
Kumtaja simtaji kwa sababu wote si wanaweza mama. Wote wanaweza. Wao watatupia tu.
Mama Bocco unanenepa, unanenepa.
Na Simba yangu, na Simba yangu. Nimelizika sasa hivi na Simba yangu.
Asante mama.
Inanipa raha, inanipa utamu.
Asante.